Naitwa Mchungaji Dr. Enock Mlyuka, ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi isiyo ya kiserikali inayoitwa Tanzania Marriage and Child Care Foundation, kwa kifupi TAMCare, inayojihusisha na masuala ya kutoa elimu ya masuala ya ndoa kwa wanandoa na vijana wanaotarajia kuingia kwenye ndoa, lakini pia ushauri kuhusu masuala ya ndoa na uhusiano na elimu ya maarifa ya nyumbani na stadi za kazi kwa vijana. Nikukaribishe uweze kutazama na kusikiliza video hii ambayo inazungumzia mada muhimu inayosema fahamu mahitaji ya mume na mke katika ndoa.
Kwenye ulimwengu ambao ni very competitive, ulimwengu wa ushindani, ambapo swala sio kwamba nina cheti, mimi ni mhitimu wa chuo kikuu, mimi ni mhitimu wa chuo fulani. Sasa hivi pamoja na kuwa mhitimu, lakini umehitimu kwa viwango gani? Mwaka jana Benki Kuu ya Tanzania ilitangaza kazi mbalimbali. Moja ya sifa walizoziweka kwa applicants, kwa watu wanaoomba zile kazi ni hivi, naikumbuka ile, nasema hivi: wanaoomba kazi hizi, applicant anayeomba kazi hii lazima awe na ufaulu wa upper second kwenda juu. Kwa wale waliosoma chuo kikuu mnaelewa maana upper second, eh? Maana yake ufaulu chini ya hapo tayari umeshajiondoa kwenye ushindani. Ndio dunia tunayoishi sasa. Kwa wale wanaotazamia kuajiriwa na sio kujiajiri. Soma kwa bidii, faulu vizuri ili ushindane na soko la ajira duniani. Hata unapoamua kuanzisha shughuli zako binafsi, lakini anzisha shughuli ambapo una akili nzuri kichwani, sio mbumbumbu. Hutafika mbali. Ndio maana sasa hivi wapo wazazi, inawezekana aliishia darasa la 7, hakusoma kwa sababu mbalimbali za mazingira ya wakati huo, wakati alikuwa. Lakini hata kama ameishia darasa la 7, mzazi huyo unakuta anataka mtoto wake awe na elimu ya juu. Mmeshakutana na wazazi namna hiyo? Kwa nini? Wameshajua ulimwengu wa sasa sio ule walioishi wao. Ulimwengu wa sasa ni ulimwengu mwingine kabisa. Chochote unachotaka kukifanya lazima uwe na skills, lazima uwe na ujuzi, lazima uwe na maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Juhudi. Kwa msichukulie mambo kirahisi. Sasa hivi hata kanisani huku mtu akitaka kuwa sijui kwenda kusomea theolojia, kuwa mchungaji, sijui palishweka kuwa sijui nani, kiwango cha chini cha elimu ni kidato cha 4. Mambo yamebadilika, si ndio? Badilika sana. Badilika sana. Sijui askofu, sijui mkuu wa jimbo, sijui lazima aende shule. Hujaenda shule, sahau nafasi hiyo. Mnaona mambo yabadilika, eh? Huu sio wakati wa kula bata. Huu ni wakati wa kutengeneza misingi ya maisha yako ya baadaye. Una haraka ya wapi? Maisha yapo tu, mambo mazuri yapo tu, utayakuta tu, yapo, hayana mwisho mpaka Yesu atakaporudi. Usiwe na haraka. Usiwe na nini? Na haraka. Haraka haraka haina nini? Baraka. Pale unapotaka kufika utafika tu, lakini ili ufike, juhudi, nidhamu binafsi ni jambo la muhimu. Jambo la tatu, kijana, usiogope changamoto. Usiogope changamoto. Usiogope changamoto. Usiogope nini? Hebu mwambie jirani yako usiogope changamoto. Siwasikii? Amekuangalia usoni, mwambie tu. Mwambie usiogope changamoto. Usiogope changamoto.
Mwambie changamoto ni sehemu ya maisha. Changamoto ni sehemu ya maisha. Unajua, kwa sababu Mungu ameruhusu changamoto ziwepo, maana yake lipo suluhisho la changamoto ya aina yote unayoipitia. Unaelewa hiyo? Mradi Mungu ameruhusu changamoto ziwepo, ameandaa na suluhisho lake. Hakuna changamoto isiyo na suluhisho. Kila changamoto ina suluhisho. Ni swala la wewe unavyo ichukulia hiyo changamoto unayokutana nayo. Vijana, unapotamani kukwea juu ya mlima, waza juu ya changamoto utakazokutana nazo wakati wa kukwea mlima. Maana yake ni kwamba jambo lolote zuri unalolitamani kwenye maisha yako litakutana na changamoto tu. Narudia tena, jambo lolote zuri unalolitamani kwenye maisha yako lazima litakutana na changamoto tu, kwa sababu changamoto ni sehemu ya nini? Ya maisha. Kila kitu maishani kina changamoto zake. Kuwa kijana kuna changamoto zake, kuwa mzee kuna changamoto zake, kuwa mke wa mtu kuna changamoto zake, kuwa mume wa mtu kuna changamoto zake, kuwa askofu kuna changamoto zake, kuwa mchungaji kuna changamoto zake, kuwa mfanyabiashara kuna changamoto zake, kuwa mkurugenzi kuna changamoto zake, kuwa rais wa nchi kuna changamoto zake, kuwa waziri kuna... Kila jambo kwenye maisha yako lina changamoto zake. Utoto una changamoto zake. Tuko pamoja mpaka hapo? Ukishaelewa ukweli huu, usipate shida. Usipate nini? Shida. Kwa hata hilo zuri unalolitamani, ujue lazima litakutana na nini? Na changamoto. Kwa hiyo msidhani maisha ni tambarale, ni tambarale, ni tambarale tu, ni tambarale. Maisha ni kupanda na kushuka, kupanda na kushuka, kupanda na kushuka. Ndio maisha yalivyo. Kwa hiyo usije ukakutana na changamoto ukasema jamani, mimi hapa ndio mwisho wa dunia. Umechumbiwa, umeachika, unataka kujiua, kujinyonga, mimi maisha basi. Nani amekuambia huyo mwanamume ndio yeye peke yake? Unataka kujinyonga kwa sababu ya kuachwa? Nani amekuambia wameisha? Unajuaje kwamba Mungu amekuepusha na janga kubwa ambalo wewe hulijui? Usilazimishe mambo. Usilazimishe nini? Mambo. Wakati mwingine Mungu anatuepusha na mambo magumu tusiyoyajua sisi kama binadamu. Wewe umebaki king'ang'anizi tu. Mimi mwenzenu, mimi mwenzenu, nilimzimia, nilimdata, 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 nimemgharamia, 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 jamani mimi najua. Ha? Tulia, tulia. Mambo mazuri yanakuja, yajayo yanafurahisha. Yajayo yanafurahisha. Vijana, huu ni wakati wenu. Ukitaka kufanikiwa kwenye maisha, kuna mambo lazima uchague kuyaacha. Narudia tena, ukitaka kufanikiwa kwenye maisha yako, kuna mambo lazima uchague kuyaacha. Ukitaka ufanikiwe kwenye masomo yako, hukwenda chuoni, hukwenda shuleni kutafuta mume au mke, hukwenda kutafuta wachumba, umekwenda kusoma. Hukwenda kutafuta washikaji,